Apôtre Paul en 1 Corinthiens
We are going to read First Corinthians
chapitre 1 verset 10
chapter 1, verse 10.
Tina soki olingi okokende tina na 14, mais tozosukela na 12.
If you want, you can go up to 14, but I'm going
Ou bien 16, 17, okay.
you, okay, you can go down, but I'm going to stop by verse 12.
Amen.
Soki tosilisi wana tozokende na Philippiens.
And if we finish, we are going to Philippians.
Amen. Amen.
Tozokende na Philippiens en chapitre 3
Philippians 3,
verset 17,
verse 27,
17
17, sorry,
tina 20.
Up to 20.
Amen.
Soki tosilisi,
If we have done,
tokangi Bible na biso,
we are going to close our Bibles.
Amen.
Tofandi,
We are going to sit.
Boyokela biso.
And now you give us your ears.
Amen.
Okay?
Let us read in the name of Jesus Christ, First Corinthians chapter 1, verse 10 up to 12.
Amen. Amen.
The Bible says, I appeal to you, brothers, in the name of our Lord Jesus Christ, that all of you agree with one another, so that there may be no divisions among you, and that you may be perfectly united in mind and thought. My brothers, some from Chloe's household have informed me that there are quarrels among you. What I mean is this. One of you say, I follow Paul. Another, I follow Apollo. Another, I follow Cephas. Still another, I follow Christ. Amen.
Amen.
Philippians chapter 3, verse 17 up to 20. The Bible says, Join with others in following my example, brothers, and take note of those who live according to the pattern we give you.
Amen.
For all, as I have often told you before, and now say again, even with tears, many live as enemies of the cross of Christ. Their destiny is destruction. Their God is their stomach, and their glory is their shame. Their mind is on earthly things, but our citizenship is in heaven, and we are eagerly await of Savior from there, the Lord Jesus Christ. Amen.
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 You may have a seat.
Amen. Amen.
Bandeko ya bolingo,
My beloved,
Amen.
toza na kati ya etonga.
We are in the church.
Amen.
Place oyo makomi elobi,
The place where the word says,
elakisi ke na kati ya etonga na ntango ya ba Paul,
it does show us that in the time of Paul in the church,
na kati ya ba Corinthiens,
Among Corinthians, in Corinthians,
Na mboka ya Bacorinthien, mayangani na bango, congrégation ou bien groupe ou bien, bazalaki na baproblème na kati ya etonga.
In their congregations, they have problems.
Amen.
Oyo abandi koprêcher ndenge na ye,
This one was preaching it his own way,
oyo mpe abandi koprêcher na lolenge na ye.
and this one was preaching also in his own way.
Ekomi ke mutu na mutu abandi kosala na sens contraire.
And it showed that everybody started working in different ways.
Nayebi te nini ekotelaki bango.
And I don't know what happened to them.
Babandi kowelela neti babandi kowelela bato.
And now they start like quarreling among themselves.
Na katikati na etonga ou bien basali ya Nzambe bazalaki na kobendana na kati na bango.
Even the servant of God also, they start having problems among them.
Soki kobenda ekoti,
If problems come,
soki kobendana ekoti esika,
if the station division get in the place,
soki kobendana ekoti na esika,
if the division
Amen. Amen.
kama vita au matatizo kukokotani inaanza ingia mahali. Amena.
Amen.
Eza koloba ke eza na eloko moko bazowelela.
As I said, if there is division at a place, it seems that there is something that they are fighting for.
Amena.
Amen.
Ndenge mutu oyo akobanda koloba,
The way this person will start talking,
akoloba différemment na mutu oyo.
he will start talking differently than another one.
Na kati na bango Satan akokotela bango.
And that is the time that the devil will get inside.
Oyo abanda koloba mpona mabe ya oyo,
So that this one should start talking bad about the other one.
atika liloba ya Nkolo, abanda koloba mabe ya oyo.
And we leave the word of God and start talking about someone.
Na soki division ekoti,
And if division came in,
liloba eza na place lisusu te.
the word of God doesn't have place anymore.
Amen.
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 Soki liloba eza na place na yango lisusu te na kati ya etonga,
If the word of God doesn't have place in the church anymore,
nde koloba mosuni nde ebandi kokamba etonga.
it seems that it's the flesh that starts leading the church.
Amen.
Amen.
Soki mosuni ebandi kokamba etonga,
And if the flesh does start leading the church,
nde koloba église ebebi, ebungi liboso ya Nkolo.
which means the church is lost because it has lost the direction of God.
Amen.
Autrement dit,
In another way,
tokoloba ke Satan nde moto abandi kokamba église.
it seems that it's the devil now who's leading the church.
Parce que problème ekokota na kati ya groupe.
Because the problem has get in the group.
Yango na mo oyo tolingi tolobela yango makasi awa.
And that is what the word that way we want to talk,
Mo oyo tolingi tolobela yango makasi awa,
the word that we want really to talk more about,
ezoyokama kitoko mingi na Swahili ke na anglais.
that is really sound little good in Swahili than English.
Po ndenge nayokeli yango na anglais,
The way I just understand in English,
balobi neti unity, nayebi te soki unity.
Unity, union.
Mais na Swahili
But in Swahili,
balobi nia.
is not unity, but have is like will,
Nia.
Amen.
a desire.
Amen.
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 Très différent.
Is different.
Amen.
Awa tolingi toloba ou bien thème ya aujourd'hui
The term of today
eza tolingi toloba mpona nia.
Is about desire.
Amena.
Amen.
Soki probleme eza na kati ya bato,
If the problem is among people,
nde koloba mutu na mutu aza na désir ou bien but personnel na ye.
it seems that everybody now has its own desire, his own will.
Nayebi te na banda kolukaluka mo oyo na Lingala, me nayebi te papa okoyebisa biso
The word desire, desire.
mo po
Na Lingala.
Desire.
Desire.
Désir.
Okay, na vrai sens ya Lingala, no na français.
na vrai sens ya Lingala nalingaki nalukaki luka
Désir elingi olakisa komisepelisa. Désir.
bon oh, eza mpenza te, hein? Ezotape na place te yango.
Désir ya
Yeah, really, the way he wants, the word doesn't fit really the place.
komisepelisa.
Yeah.
Yango na banda kolukaluka, eske nateya na Swahili bien.
So I've been trying to find the word because I was asking if should I preach in Swahili because of the word.
Sema kaka na Swahili, kusema na anglais, biso toyoka na anglais.
Amen.
Amen.
Bokoyoka na anglais,
Na anglais na ye, toyoka.
naloba na Swahili.
Anglais eza pete, toyoka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nyonso eza malamu.
All is belong to God.
Nilitaka kusema hivi,
I was trying to say this.
maandiko yanasema hivi
The word of God said this.
kwamba wakati wa wana wa watumishi wa Mungu ndani ya hekalu,
When the servant of God in the church,
wakati wa huko Korintho,
in Corinthians,
Wakorintho walipokea neno la Mungu,
they received the word of God.
walipokea neno la Mungu, wakalipokea, wakalikumbatia na wakalitumikia kweli, na wakafundisha watoto wao.
They received the word of God, and really they take it. And really the work of the word of God. And they was preaching and teaching their kids.
Familia zao zilisikia neno la Mungu, wakalishika neno la Mungu.
And their family heard the word of God. And really they took it.
Lakini ilifika wakati kuliingia chachu mbaya.
But there was a time there is a problem among them.
Amena.
Amen.
Kuliingia chachu mbaya ndani ya kundi, na chachu mbaya ni nini?
The problem comes in among them. And what was the problem?
Okay, na wakati chachu mbaya imeingia, kuna division inaingia kati ya watu.
And when the problem just get, there is a division among them.
Kama kunaingia chachu mbaya, ni kusema kila mtu anakuwa na nia yake.
When there is a problem, it seems that everybody now has his own desire.
Amena.
Amen.
Kila mtu anakuwa na nia yake.
Everyone has its own desire.
Ndio maana pale tulisoma amesema kama mnakuwa huyu ni wa Apolo, huyu ni wa Paulo, huyu ni wa Kefa, je, Yesu Kristo amegawanyika?
And that is why we just read. If we say, oh, this, I belong to Kepha, I belong to Paul, I belong to another one. Really, the word of God or the word of Jesus Christ is still there.
Kama kanisa linataka kuanguka,
If the church is about to get lost,
mtu anaanza kuleta nia yake.
you know, people, they start to bring their own desire.
Ikiwa kwa bahati mbaya
Or by bad chance,
huyu ndiye mchungaji wa kanisa,
and this is the reverend of the church,
huyu ndiye tuseme visionnaire,
and maybe this is the co-founder of the church,
alafu akileta hali ya kivisionnaire,
and if he just brings his own mind,
tayari nia mbaya inaingia ndani,
which means bad desire get in.
nia mbaya inaingia ndani ya kundi.
The bad desire now get in the group.
Hivi vitu tunaviona ku mambo ya dunia
Because all the things we just seen in the world,
kanisani.
in the church,
Kama tuko na safari ya kwenda mbingu,
if really we're in the journey to go to heaven, we have only one will.
tuna nia moja, tunapasha kuwa na nia moja.
We must have one will or one desire.
Uwe mzungu uwe mweusi, tunapasha kuwa na,
Be white Or black, we have only one will.
Uwe mtu wa kutoka wapi, uwe mtu wa kabila gani, sie wote tunapasha kuwa na nia moja.
Or from this country or from this tribe, but we have one desire.
Nizaliwe na wewe, tusizaliwe tumbo moja, tuwe tunakutanana ndani ya hekalu la Mungu, tunapasha kuwa na nia moja.
Or we are siblings or not, but when we are in the church of God, we have to be one will.
Ndio maana maandiko yanasema tuongee juu ya nia.
And that is where the word said that we have to talk about desire.
Wakati nilipata ujumbe huu wa nia,
And when I got the message about desire,
nilijiuliza kwa nini hii maandiko yanakuja,
and I've been asking myself, why this message?
kwa nini hii teme inakuja.
Why this topic is coming?
Kwa yule ambaye labda haiko hapa,
Maybe for those people who are not here,
kwa yule ambaye anatufuata kwenye mtandao,
for those who are just watching us on our social media,
nia ndani ya hekalu la Mungu
the way in the God's church,
tunapasha kuwa na nia moja ambayo inatukusanyisha katika safari ya kwenda mbingu.
we must have one will. That is making us together that in the journey of going to heaven.
Kama tunakuwa na nia tofauti, yaani tunagabulana njia, yaani huyu anaenda njia yake, huyu anaenda njia yake.
If you have different will, which means we are in different directions. This one is going his own way, and this one is going his own way.
Hata kama tutaonekana ni tuko ndani ya kanisa, lakini mawazo yanakuwa tofauti, masemi yanakuwa tofauti, na hapo kutaingia ukabila,
Even if we are just like we are in the church, but we have different vision and we have different topics. And that is time that we have our tribalism.
na hapo kutaingia kujipenda, na hapo kutakuwa kujipendelea,
That is the time that we be selfish. And that is found that everybody become evil, egoist.
na mtu atasema hii ni kitu changu.
And the people that will start saying, claiming this is mine.
Kwa sababu gani?
Why?
Nia.
Because they desire.
Amena.
Amen.
Ulimfuata Kristo na nia gani?
With which desire did you follow Christ?
Tuko ndani ya kanisa la Mungu, sisi sote tuko na nia moja.
We are in the church of Jesus Christ, but are we have the same desire?
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Na kushauri mwana wa Mungu,
I just advise you,
uwe na nia ya kumpendeza Mungu,
you must have a good desire to please God.
uwe na nia nzuri ya kumuona.
You must have a good desire to seek for God's kingdom.
Kama unakuja ndani ya hekalu, ndani ya Kristo juu ya nia ya kufanya kuwa kitu fulani,
If you just come in the church with a desire to do something,
unakuja ndani ya kanisa juu ya kupata kitu fulani,
you just come in the church so that you should receive something.
ndo wale ambao tunatoka kusoma mu Biblia
And that is those people that will just finish to read in the Bible.
aseme Mungu wao ni tumbo.
It seems that their God is a flesh, stomach.
Mungu wako
Your God,
hatakuwa Mungu muumba mbingu na nchi,
He will not be the creator of earth and heaven.
hatakuwa Mungu Bwana Yesu Kristo,
He will not be Jesus Christ.
hatakuwa Mungu mwenye kutuokoa sisi, lakini ile nia ambayo ilikuleta,
He will not be the God that is there to save us. Because the desire that brought you, because it's the devil's desire, because it's the flesh desire, so that you should get, yes, you are going to get what you're looking for, but you are not going to heaven.
kwa sababu ni nia ya kishetani, kwa sababu ni nia ya kimwili, ili upate ndiyo utapata, lakini mbingu hauendi. Biblia inasema wale watu wapo
And the Bible said, those people are there.
na ndo wanajaa ndani ya makanisa
And they are more in the churches.
juu hawatumikie Kristo,
Because they are not working for Christ,
wanatumika juu wapate.
but they are saving for so that should get.
Wapate nini?
To get what?
Vitu vya dunia.
Only thing of this world.
Wapate nini?
To get what?
Wapate pesa, waheshimiwe na watu.
Get money? They should be respected by people.
Alafu kama ni hiyo unafuata ndani ya kazi ya Mungu,
And if it's that you are just for in God's work,
ndio utapata penye utapata,
yes, you are going to get whatever you want.
lakini hauna pale mfalme wa mbingu.
But you are not going to have any part in God's kingdom.
Haleluya!
Amen.
Nia gani yenye uko nayo mwana wa Mungu?
What kind of desire do you have as Of God.
Kwa Sababu nia zinakuwa tofauti,
Because desire are different.
ndio maana na makazi zinakuwa tofauti.
And that is even the work are different too.
Sisi wenyewe ni mashahidi
As ourselves, we are witness.
ambao makanisa kwa leo tena makanisa ya tunaita makanisa ya réveil, les églises de réveil, voilà.
And especially that we call Église de Réveil.
The Church of Dreams?
The Church of Dreams.
Huh?
Oh.
Okay, Church of Awakening.
Oh, Awakening. Amen.
Maéglises de réveil leo
Those churches,
ndio inakuwa na mavita ya kila aina.
that is the church that they have battle, different battles.
Walikuja na moto kasi kubwa sana,
When really they start, they start with fire.
unasikia kabisa wanahubiri neno la Mungu kweli.
Really, you feel that they are preaching the word of God.
Kama ni kupanda milima, wanapanda milima kuomba.
If really to go to the mountain, they use to go to mountain.
Kama ni mafungo, wanafunga kweli.
If it's fasting, really they use.
Kama ni kuomba, wanaomba na machozi inashuka, machozi natoka kabisa, wanaomba kweli.
If really to pray, they are praying until that tears are coming. Tears are coming down. They are preaching, they are praying really.
Lakini tukiangalia vizuri,
But now if we can see,
hawa hawa watu
the same people
ndio kanisa linaharibikia.
is where now the found that the church has been destroyed.
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Kwa sababu gani?
For what reason?
Nia ziko tofauti.
Because the desire difference.
Kuko mtu anakuja ndani ya kanisa,
There is other people, they just come in the church.
labda ni fille anakuja kutafuta mabwana,
Maybe it's the girl, lady that is looking for, okay, a girl who's looking for a man.
fille anakuja ndani ya kanisa, nia yake ni kutafuta chéri.
Just, yeah, okay. Her desire is just to look for a husband.
Kanisa likiimba na yeye anaruka, ataenda kama mbele na kucheka cheka na kucheza juu bamuone, nia yake bamuone.
And the church, when they are singing, you see that person, she jumping, she jumping, she can pass even in front of, she will do everything because her desire so that she should be seen.
Yeye hakuji juu ya kuabudu Mungu,
No, she doesn't come on to worship.
yeye anakuja juu aonekane.
She just comes so that people, they can see her.
Weza kupitia kuonekana,
Maybe if people, they see her,
alafu atapata soko.
maybe she will have somebody.
Hiyo ndio nia.
That is her desire.
Haleluya.
Amen.
Bagarçons nabo, kuko bagarçons nabo banakuya kanisani vile vile.
Even young men, the same too in the church.
Ase ndani ile kanisa tunaona kuko bafille, ule fille fulani anakuya anaingiaka ndani ile kanisa, acha na mimi niende kwa.
You see, in that church, yeah, there is some beautiful. Let me go because I know that that girl, she's going to that church. I have to go there too.
Namtafuta kule fille lakini
I've been searching, I've been looking for this girl for a long time, but I can't get her.
sijui ala simpate, lakini kila mara ni maversets maversets tu.
But every time is only Bible verses, Bible verses.
Kila mara kanisani kanisani tu,
Every day is only church.
lakini nitampata je?
How am I going to catch her?
Acha na mimi niingie ndani ya kanisa.
I have to go to that church.
Anaingia ndani ya kanisa,
The man come to the church and you pray God.
ataomba Mungu, atatoa sadaka, hata ndani ya huduma ataweza akaingia,
Yeah, he will give his offering. Even in ministry, he can do.
lakini ana nia nyingine.
But he has different desire.
Haleluya!
Amen.
Hivyo vitu tuliviona.
That thing, we see that.
Acha niwapatie mfano, mfano ulio hai.
Let me give you an example. That's the really example.
Mimi huyu
I myself,
nilikuwa naimba
I was singing.
ndani ya kanisa moja Bujumbura
I was singing in one church in Bujumbura.
ya Pentecost,
It was a Pentecost church.
na nilikuwa naimba mkwaya B, ni kwaya ya vijana.
And I was singing in youth choir.
Mule ndani ya kwaya
In the choir,
tulikuwa na dada moja mwenye alikuwa alishiinuka kabisa.
and really we have a lady or a girl really who was already, I may say teenage.
Alikuwa alishakuwa majeur, alishakuwa adult.
Okay, she was adult already,
Me alikuwa bado hayaolewa bado.
but she was not yet get married.
Tulikuwa tunaongozwa sisi na mama mmoja wa makamu ndio alikuwa presidenti wa kwaya.
Okay, we've been helping as a leader, but our conductor, our big leader was, the director was a woman.
So, huyu mama, huyu dada huyu ndio alikuwa anasaidia huyu mama kwa ajili ya kutuongoza sisi.
And the sister, she's the one who was helping that woman to lead us.
Alafu kumbe yeye iko ndani ya kanisa
She was in the church.
anatumikia Mungu,
She was serving God.
kuko kakiana kamoja huku mubalabala
But there was a young man on the road
kana mkufa sana udada.
that really had become very crazy because of that young man.
Alimtafuta tafuta kule nje,
And he tried to catch her outside, but it was hard.
wapi haumpati. Juu dada alikuwa kabisa bwana dada wa kiporo.
Because really she was a Pentecost girl.
Kuko wale banaitwa badada ya kiporo.
There is those has gone like Pentecost girls.
Bwana, kijipe kule.
The skirts down there.
Hautaona kafuelo yake, hautaiona.
You are not going to see even her ankles.
Jipe kule.
Long dress.
Kitambala kila siku.
Hair tie, scarf.
Scarf every day.
Bwana, na Biblia yake kila siku.
And her Bible every single day.
Akienda dada, nikuulize, usimjaribu mtumishi wa Mungu.
Or if she's working and say, oh, sister can ask, hey, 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 hey. Don't tempt the servant of God.
Usijaribu mjakazi wa Bwana.
Don't tempt the servant of God.
Nimeolewa na Yesu.
Oh, I've been married with Christ.
Hii ni maseme yenye tunakuta mkanisa la Reveil la Kipentekoste.
This is the word that we just found in the Pentecost churches. Wait.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Nimeolewa na Yesu.
Oh, I've been married to Jesus Christ.
Mimi ni mjakazi wa Bwana
Oh, I'm a servant of God.
na mengine na mengine.
And many others.
Alafu dada huyu alikuwa anapanda shuka, anapanda shuka, kumbe kuko garsoni anamfuatilia.
And that sister, every day she was passing, but there was somebody who was just looking on her.
Anamtafuta.
Been looking.
Ule dada na siku moja anamwambia, sasa wewe, mimi siwezi kuongea na wapagani.
And one day, the sister said, oh, I can't talk to pagans.
Wewe kwanza uko na kunywa pombe.
Oh, you are a drunkard.
Mie na wewe wapi na wapi?
Me and you, there is no even connection.
Kwanza wewe uko mpagani.
You are a pagan.
Hauingiaga hata kwa kanisa.
You don't even go to church.
Sasa mie vraiment iko sawa vile unaniweka mkoshi.
Really, it's like you just bring a curse on me.
Kaka akasema, hey.
And the guy said, oh, is that?
Okay, samahani dada, samahani.
Oh, I'm sorry, I'm sorry.
Siku kidogo, kwa sababu kaka alikuwa na nia yake,
After a few days, because the guy has its own desire,
akaingia ndani ya kanisa.
he just joined the church.
Muda kidogo, muda kidogo, mimi nataka nibatizwe.
Oh, after a few days, oh, I want to be baptized.
Kabisa anaanza kamata Biblia kabisa.
And now he starts getting the Bible. Huh?
Kaka, unajua neno la Mungu linasema,
You know, brother, the word of God is saying this.
unajua dhambi ni mbaya.
You know, sin is too bad.
Dada anaangalia, huyu kaka anaokoka we.
And the lady said, well, yes. The guy really now he received Christ.
Anaokoka. Jambo dada, Bwana Yesu asifiwe.
Oh, how you? Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la Mungu kabisa, leo walitufundisha neno la Mungu kabisa.
You know, today really, we've been taught the word of God.
Amena.
Amen.
Akaonekana kabisa mnyenyekevu,
And really the guy looked very humble.
anaokoka kabisa, mtakatifu kushinda Roho Mtakatifu.
Oh, and look holy than Holy Spirit.
Dada naye na sijui alikuwa alishakomala,
You know, the sister was, okay, she was already old, and you know, her will is to get married.
iko na hamu ya kuolewa. Akaona sasa, kumbe huyu kaka alishaokoka,
And so, oh, yeah, it's true that this guy really, yeah, he has changed, he has changed.
alishabadilika kabisa na pombe alishaisha. Kumbe huyu kaka iko na nia.
Oh, without know that the guy has a desire.
Kaka huyu anaamua kunyenyekea,
The guy accepts to be humble,
lakini iko na nia.
but has his own desire.
Muda kidogo dada sasa una nishakuwa Mkristo na kutafutaka, mimi sina hali mbaya, haiko njia mbaya kabisa, ninataka kuoa, tufanye
After a few moments, the young man, oh, sister, you see, really, as you can see now, I'm a really Christian. I'm not just coming to you so that we can play, but I just come to marry you.
tuikale pamoja, tuzae watoto, tuendelee na furaha yetu.
So that we can be together, we can have our own kids and we can have our own family.
Kumbe ni chui anafunga licho moja iko naangalia,
Without know that he's leopard, he just closed one eye.
ingine licho iko naangalia.
And another one just look.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Dada akasema basi kingine ni nini? Alishaokoka huyo hapa, huyu baba alishaokoka kabisa.
The sister decided, oh, what else? Yeah, now really, he's a Christian.
Huyu kiana namuokoa kabisa.
Really, oh, through me, now he's a Christian.
Huyu kiana kabisa anaokoka kabisa, mimi namuokoa kabisa.
He got salvation. Oh, because of me, he got salvation.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah, praise the Lord.
Okay, leta vyako. Anajipresente, analeta.
Okay, what do you have? The guy, okay, I have this.
Anaenda kwao, anamaliza kila kitu, sijui nini, ndoa ya Lot.
The guy went to the lady's family to ask their daughter for marriage, and after that wedding,
Kila kitu kinapita bien.
everything passed good.
Mwanamke anaingia nyumba.
Now she's married, she's in the house.
Haikufanya wiki mbili,
It didn't take even 2 weeks.
bwana akarudilia kopo yake,
And the man returned back to his drink
akarudilia kila kitu chake.
and go back the way he used to be.
Wiki ya tatu ya nne mwezi akakata na kwenda kwa eglise.
3 weeks, a month, he just stopped even go to church.
Dada akamwambia, kaka, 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 kaka katika Kristo, kaka, kaka katika Kristo, niko mtakatifu. Kaka katika Kristo, vikwaye hatuendi tena wiki ya tatu hii mwezi.
And the lady starts saying, oh, brothers in Christ, because he's brothers in Christ, right? Brothers in Christ, what happened now the third week? Why are you not going to church?
Akamwambia wazi,
He just told him clearly, what take me to church?
chenye kilinipeleka kukanisa nilisha kukipata,
I get it already.
siendi tena,
I'm not going there anymore.
siendi.
I'm not going there.
Nia.
Desire.
Haleluya.
Amen.
Nia gani inakuleta ndani ya kazi yangu?
What desire brought you to God's work?
Nia gani inakuleta ndani ya kanisa?
What desire bring you in the church?
Eske nia ya kimwili au nia ya kiroho?
Is it the flesh desire or spiritual desire?
Dada moja
Another sister,
Uvira,
Uvira City.
mpaka mkwaya tena vile vile.
It was in the choir again.
Hiyo hiyo ni kwaya yenye mimi nilikuwa hapo.
And the same choir also that I used to sing.
Kwaya Sauti Hewani, kwaya vijana.
That is the choir Sauti Hewani, the voice of John.
Hewani?
Hewani.
Okay. The voice in the air, right?
Angelic, or is it
No. Hewani.
air?
Yeah.
Heavenly?
No. Hewa.
Oh.
Hewa. Hewa. Space. The voice, okay, they say the voice in space.
La voix dans l'espace. Sasa huyu dada kwao alikuwa alishakuwa shindikana
You know, this girl, she was a troublemaker
kwao.
at their place.
Sasa siku moja tuko tunapita mbalabala,
One day we just passed through, we were going on the road.
mama yake analalamika, analalamika, anasema we mtoto we, siwezi ujiunge hata na kwaya Sauti Hewani, labda ndio utabadilika.
And the mother was screaming and said, you, my daughter, why can't you even go and join the choir, the Voice of Space, so that maybe you should change?
Amen.
Amen.
Yaani kuko watu wanakuja hata ndani ya huduma,
There is even people that join the work,
lakini hawakuji na nia ya kutumikia Mungu.
but they not just come with the desire to serve God.
Hawakuji juu ya kutumikia Mungu.
They're not coming to serve God.
Hawakuji na lengo la kumpendeza Mungu.
They are not just come with the will to please God.
Kuna wengine wazazi ndio wanawasukuma, wende, labda utabadilika, wende, wende unatushinda.
You know, other people, they are the parents that are pushing them to go there. Maybe they will change.
Yaani ndani ya makanisa leo inakuwa mafasi ambayo kibaya kinafichama.
You know, in the church, that is the places now where all the bad things are hiding.
Inakuwa tofauti na neno la Mungu.
Is different now with the word of God.
Ndio maana hata injili tuihubiri,
And even that is why even we are preaching the gospel.
watu wanakuwa wagumu tu,
People, they are very hard.
habavunjike
They don't want even to receive the words.
hata asikie neno, anakauka tu, anavimba tu.
And they don't even want to listen to the word. And the word is very dry.
Amena.
Amen.
Juu ya nini?
Why?
Nia yake
His desire is different than.
iko tofauti na nia ya watu. Na hawa watu ndio wanasumbua makanisa hawa.
And that is the people that really they are struggle the church.
Ataweza kuwa iko mchawi,
He can be a witch,
anabaki iko nasumbua kanisa.
and he will keep struggle the church.
Unamuona ni dada mpendwa ndani ya kanisa, unaona ni mama ambaye mnachangia safari ya kwenda mbingu, unaona ni baba kabisa wa makamu, mna safari ya kwenda mbingu.
And in the church you just see a beautiful sister, a good mother that we are working together to heaven, a wise father,
Kumbe iko na nia yake tofauti ndani ya kanisa la Mungu.
but have a different desire in the church of God.
Ataweza kuwa iko mchungaji, anafanya kanisa kama shopi yake.
He may be a reverend, and he can make the church as his workshop.
Amena.
Amen.
Hii ni nia ambayo inasumbua watu wa Mungu.
That is the desire that is trouble the people of God.
Kama unakuja ndani ya kanisa la Mungu na nia ya kupata kimwili,
If you just come in the church of God with desire to get in flesh, it seems that your God is a stomach.
wewe Mungu wako ni tumbo. Amen.
Amen.
Mwimbaji mmoja Mudekereza wa Goma ndio aliimbaka wimbo.
There is one singer, Mudekereza,
Aliimbaka hivi, ase watumishi wa tumbo,
sing this. Workers of stomach.
siku Yesu atakuja watakosa kazi.
The day that Christ will come, they will not have work.
Wataingia mshomaji.
Chômage, they were going to unemployed, right?
Yeah.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Nani atatoa tena cha kumi? Hakuna. Hakuna cha kumi.
Because
Cha kumi Yesu alishaenda cha kumi cha na mambo ya cha kumi hatutahubiri cha kumi tena.
who is going to give the tithe? Nobody. Because the church has been gone with Christ. So who is going to give the tithe? Nobody.
Hakuna aseme tumikia mbingu, uko na toa cha kumi, uko na jenga nyumba yako mbingu.
And nobody will be preaching.
Mwenye mbingu alishabeba watu yake, wewe tena cha kumi cha nini?
And nobody say, oh, you have to give your tithe because you have to build your house. There is no people because the whole of people take them in heaven.
Amena.
Amen.
Kuko mingine, kuko mahubiri ingine yenye itafunga kazi.
There is even some preaching that we close.
Kuko mahubiri ya toa utabarikiwa, toa utabarikiwa, tumikia Bwana katika utoaji. Ndio.
There is even what they are preaching. Oh, you have to offer so that you should be blessed. That's true. But
Itafika siku hii mahubiri tena nyeti,
there will come a time this kind of preaching will never be.
kama ndiyo nia yako
If that is your desire,
wewe mwenye unanisikia kwenye mtandao, ulifanya kanisa yako we baba
the one who's following, watching me on social media, and you have your own church,
juu ya mambo upate maslahi yako,
so that you should get your own desires.
ulishapata vyako baba, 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 kula havyo, kula havyo,
You get what you've been looking for, just eat.
lakini ufalme wa mbingu hauendi,
But in kingdom of God, you are not going to be there.
hauna sehemu tena, hakuna, hakuna, hakuna.
You don't have a part. You don't have a part.
Ulishabibeba venye ulitaka.
Because what you've been looking for, you get it already.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Nia gani yenye ulifata Kristo?
What desire? With what desire are you following Christ?
Uko na nia gani katika kuja ndani ya hekalu la Mungu?
What kind of desire do you have to come to God's church?
Wengine nilishasema zamani, wengine ni wachawi wanakuja tu kuloga watoto wa watu.
As I said, some they are witch. They just come only to
No.
kuloga.
Bewitch, is it?
Ensorceler. Ensorceler.
To bewitch.
Okay, to be with or to witch people, right?
Witches. Witch.
To witch.
To be witched. Kiingereza hiyo.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen. That is English.
Na huyu mwenye alimtuma anamfanyia kazi kabisa sawa sawa.
And the one who sent the person really is doing his job.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Ni kweli kisi tulisema bandugu,
It's true, as we said, beloved.
hatuwezi tukakimbia kanisa la Mungu.
We can't run the church of God.
Hatuwezi kukosa kuja ndani ya hekalu la Mungu.
We can't stop coming to God's church.
Hatuwezi kukosa kumwabudu Mungu kwa sababu watu wengine wako na mania mbaya, sio sawa sawa na yetu.
We can't stop worship God because other people, they have bad desire that are different than us.
Wewe ambaye unajua mwenye unafata,
The one just who know what you are following for,
usikose kumfata Mungu, usikose kuja ndani ya kanisa la Mungu.
you should not stop following God. Don't stop coming to church.
Ninajua kwamba ndani ya makanisa
I know that in the churches,
kuko wavunja moyo wengi.
there is other people that broke haters.
Hawa watu wanasumbua watumishi wa Mungu.
They are there only to struggle the servant of God.
Hawa watu wanasumbua wajakazi wa Mungu.
They are struggle.
Wao ni kwa ajili ya kusumbua watu wenye kutumikia Mungu kwa kweli.
They are there only to make sure that those people are serving God are going to struggle.
Amena. Amena.
Amen.
Wametumwa na shetani ndani ya hekalu la Mungu
Because they've been sent by the devil to the God's church
ili wapate kusumbua wenye kutumikia Mungu kikamilifu.
so that they should make struggle to those people who have been faithful to God.
Na hawa watu ukiwaangalia mzuri wanafanana kama sisi.
And those people, if really just look them, you see that they look like us.
Wanaomba kama sisi.
They pray like us.
Wanatoa kama sisi.
They offer like us.
Wanajazwa kama sisi.
And they just,
Wanajazwa nguvu za Mungu kama sisi.
They're filled with the Spirit.
Tuko ndani ya hekalu la Mungu.
they've been filled by the Spirit as like us.
Amena. Lakini ndani yao
But inside of them,
wako na nia tofauti.
they have different desire.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Nia yako
Your desire,
itakupeleka pabaya
it will take you to a bad place
kama ulikuja na nia mbaya.
if you come with a bad desire.
Lakini nia nzuri yako
But your good desire,
Itakupeleka mbinguni
It will take you to heaven
kama ulikuja na nia ya kumtumikia Mungu.
if really you come with the desire to serve God.
Nia gani yenye uko nayo ndani ya kanisa?
Now, what kind of desire do you have?
Yesu siku moja
Jesus, one day,
iko na ubiri,
he was preaching,
anahubiri, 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 miujiza inatendeka, ishara za ajabu, lakini watu walikuwa walishachoka, labda mafungo siku 3 yote.
was preaching and preaching, and miracle have been done. And everything. But people, it seems that people they're always tired for fasting for 3 days.
Banataka maliza mkutano,
They are about to finish.
lakini Petro na wenzake wakakuya sema, na Yesu, sasa ungeacha hapa watu waende juu, sasa zinishingia usiku sasa, na watu walishinda huku wanachoka, waende wajitafutie chakula.
Peter and other disciples, they went to Jesus Christ to ask if he may release now people to go back so that they should look for what to eat because they've been there for 3 days.
Yesu akasema sasa, wakienda hivi wengine watazimia njiani.
And Jesus was, it's not good if they go this way. Some, they may pass on the way. Then fail. Yeah, thank you.
Sasa mwingine akasema sasa hii mkutano ya watu wengi hivi tutapata wapi franga ya kutafuta chakula ya kuwalisha hawa watu?
And other, they had different thought. Oh, with all the crowd that are here, where are we going to get money to buy food so that we can feed them?
Mkutano mkubwa sana,
It was a big crusade.
na wanahesabia ni wanaume tu,
And who have been counted was only men.
inaenea watu 5,000.
It was 5,000 men.
Habahesabu watoto wala wanawake.
They didn't count women and kids.
Yaani kwa mujibu wa Biblia
According to the Bible,
inaonekana watu walikuwa zaidi ya 5,000.
it seems that people, they were more than 5,000.
Amena.
Amen.
Hata kama uko na uwezo utajiri,
Even if you are rich, you have really everything.
Bwana, kufanya budget ya kulisha watu zaidi ya 5,000,
To get a budget really to feed more than 5,000 people,
budget yako itatingizika.
you know your budget really have, eh?
Itatingizika hiyo.
Really, you may have some problems.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu akasema muwape chakula.
And Jesus Christ give them to eat.
Tutapata wapi lakini Bwana Yesu na wema hii?
Master, let us be honest.
Na wema hii vraiment.
Where are you going to have food to feed all the 5,000? Where?
Bwana Yesu yeye peke anajua vile atafanya.
Because he knows himself what he's going to do.
Iko na wajongle kidogo kwanza.
He will just play with them.
Sasa muko na nini sasa?
What do you have?
Iko master na watu yake.
Master with his people.
Muko na nini?
What do you have?
Sasa hatuna hata.
We have nothing.
Kuko mtoto mmoja tu mwenye tuko tuliona hapa tu iko na mikate 5 na samaki wawili.
There is only a child that we just see. He has only 5 fish, 5 bread and 2 fish.
Sasa hiki hiyo ni nini kwa hii mkutano?
So where there is more than 5,000, 5 bread and 2 fish, it doesn't make sense.
Bwana Yesu asema, mulete hayo, mulete, mulete, mulete.
And the master said, just bring it.
Mulete, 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 mulete.
Bring it.
Hivi kulishapatikana basi batayala, batashiba.
Since that we have that, bring it.
Mulete, mulete.
Bring it.
Banenda kuleta vya watu.
They just want to get what is not belong to them.
Huyu mtoto balimfungia wazazi yake ndio balimfungia hii mikate. Haikuwa se budget ya huyo komite ya Yesu.
The parent of that child, they make a budget for their child. That is for your budget, not for all the crusade.
Sijui kama walimwambia aje sasa huyo mtoto.
I don't know in which way they convinced him.
Unaenda kupanga budget mchakula ya watu.
You just go and make budget through somebody's food.
Amen. Hii ni mfundisho ya kutaka kuonyesha hata kadogo kale kanaweza kuwa kanini.
This is teaching to try to show us even from the little thing, something can happen.
Haleluya.
Amen.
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 Banaenda kusema mtoto kuya juu basione kama anamnyang'anya. Kuya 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 kuya. Beba na vyako vile, beba beba beba.
The child thought that he should not understand that they're trying to get from him. What he did, they just take him with all.
À vrai dire,
To be honest,
kama bangemubeba ile mikate angelia.
if they could take the bread away, he could cry.
Amena.
Amen.
Sasa uone mkutano wa Yesu iko na hubiri, mtoto ali mnanibeba mikate yangu, mnanibeba. Asa, kuya kuya kuya.
So just imagine, in crusade where Jesus Christ is preaching, then the child starts crying because they just confiscate his food.
Anakuya.
Huh?
Juu mtoto kama angelalamika ingetia attention kwa watu. Ah, sasa vinakuwaje tena? Hawa watumishi tena wanaanza nyang'anyana mikate.
Because really, if the child could cry, everybody could put attention on him. What is going on here? How come the child is, or the servant now they're trying to confiscate the child's food.
Wanaonea mtoto hapa, wanaonea mtoto. Labda haki ya binadamu ilianza pale.
That is discrimination. Maybe that day, human rights, child abuse.
Haki ya watoto, labda haki ya watoto ilianza.
Child abuse.
Amen.
Amen.
Badefasere ya watoto wangekuya, hapana, hapana, hapana. Mwe watumishi wazima mnaanza kunyang'anya watoto mikate.
Those who advocate for kids, maybe that day, oh, what is going on? How you start now confiscate from kids?
Lakini wakatumia ustaarabu kabisa, kuya kuya.
But they use the wise way and just come, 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 come.
Amen. Unajua hata katika shida
Even in problem,
kuko njia nyingine pia ya ku resolve shida.
there is another way to resolve that problem.
Amena.
Amen.
Bila hata kusumbua wengine.
Without even making other people in trouble.
Amena.
Amen.
Mtoto aliletwa na mikate yake.
The child was brought with his food.
Labda ye mtoto aliwazia ka hivi banataka banikouvrir juu nikule bien vitu yangu.
Maybe the child was thinking, oh, they just bring me here so that I should be covered and I should be have that time to eat my bread quietly.
Bwana Yesu analeta, anaomba, anafanya vyake, chakula kinayala, watu wanashiba.
The Bible said that Jesus Christ just took the food and prayed. But after that, people, they eat a lot and people, they were so happy.
Watu wakafurahi sana. Juu watu waliona na vingine vya bilibakia.
And there was a lot of food that remained.
Kwenye bilitoka msiniulize juu mimi siko Mungu.
Don't ask me where the food comes from because I'm no God.
Chenye mimi najua ilikuwa mikate 5 na samaki watatu.
What I know only, it was only 5 bread and 2 fishes.
Vingine kwenye bilienea watu hivyo ni vya Mungu.
The rest, what was people was able to eat, all the people is belong to God.
Sasa mimi naleta hii mfano, baada ya hawa watu kula, mkutano naenda.
I just brought the example. After those people finished to eat, the crusade, everybody they away.
Ingine siku Yesu akaenda sehemu,
Another day, Jesus went to another place.
akaenda akajificha, iko naomba kama kawaida yake.
And he was hiding where he was praying as his habit.
Kesho yake akakuya kuona watu, kundi la watu wanafika, wanamtafuta. Bwana Yesu, tunakutafuta, ulikuwa wapi? Tunakutafuta.
And the following day, he just see a lot of people. They say, oh, Master, we've been looking for you. Where have you been hiding?
Tulikutafuta, tulienda huku, tulienda huku, tunakutafuta, ulikuwa wapi?
Where have you been? Because we went to this way, we went this way, we've been looking for you. Where have you been?
Yesu anaangalia
And the Christ just looked at them.
na anaangalia ndani ya roho zao,
And just look inside of their hearts.
akawapatia, akajua nia yao.
And God, Jesus Christ, knows their will.
Akasema hamunitafute juu ya neno la Mungu.
He said, you are not looking for me because of the word of God.
Hamunitafute juu ya kutaka maneno ndani yangu.
You are not looking for me so that I should give you words.
Mnanitafuta juu mkule tena mikate.
But you are just looking for me because you need to eat again.
Mara hiyo ngo hakuna.
But today, zero.
Hakuna vya mikate leo.
No bread today.
Hakuna. Haleluya.
Amen.
Unajua watu wako na mania.
You know, people have different desires.
Labda wale wenye walikula kile mikate kama juzi yake kama ni jana, walienda kuambiana kule bwana. Ule bwana iko na multiplie mikate tena mikate ya bien.
Maybe those people, they want to spread the news to say, hey, you see that man? He's doing multiplication of bread, and those are first quality.
Tena mikate kitoko pesa mapa kitoko.
The quality is so high.
Njoo hivyo. Niko na njaa bwana, acha twende, twende, twende.
That is the way. I'm going there. Let's go. Let's go.
Unajua mtu mwenye iko na nia ya tumbo
You know, somebody who has the desire of stomach,
hatayarishake tumbo yake tu, anatayarishaka na kamfuko kenye ataweka vitu.
he doesn't prepare only his stomach, but he will prepare also the container.
Hivi mie kwa mawazo yangu, hiyo ni mawazo yangu, sorry, ni mawazo yangu.
According to my thought, according to my thinking,
Bwana Yesu aliwaangalia, iko sababu walikuwa wanaongea kula sasa, mie nitakula kwanza nianze, alafu hii ingine nitaweka mwi mfuko, nitakula, nitapelekea watoto kunyumba
okay, according to my thought, maybe Jesus Christ thought, those people, they say, they have to eat first. I have to eat first. When my stomach is full, the rest I can start putting on my pockets
ili niende kunyumba watoto nao.
so that I can feed the kid at home.
Sasa mara hiyo Yesu anasema vya mikate leo hakuna.
But that day Jesus said, today, bread, no.
Acha niwachekeshe.
Let me give you some laugh.
Unajua maisha iko mbaya.
You know, life is too bad.
Amina. Kuko babiana
There was a
walikuwa wanatenda miujiza wakati mwingine viana.
youth who been doing miracle.
Mimi naita miujiza, haiko miujiza, ni miujiza, mimi naita tu miujiza tuseme.
Okay, it's not the really miracle, but I just say miracle
Juu ya njala
because of hunger.
walikuwa naenda kwenye kuko kilio.
They were going where they are mourning.
Unaona kwa Afrika kama kuko kilio,
You know, in Africa, when people they are mourning, you found people they are there,
watu wanayala pale na watu wanaletaka na vyakula
and the people they are bringing food from different places, get in the house.
wanaingiza munyumba, alafu inafika wakati wanapatia watu chakula.
And now it goes to the time that they have to feed people.
Sasa hawa babiana
Now there's youth.
walikuwa na bwana, tutakula wapi sasa?
Where are you going to eat today?
Bwana, nafasi fulani kuko kilio bwana,
Oh, somewhere they are mourning.
twende twende kule.
Let's go there.
Wanafika pale wanaikala.
They go there and just sit.
Kama ni ludo wanacheza ludo, kama ni dame wanacheza dame, lakini licho liko kule kwa chakula chakula.
Yeah, if Ludo.
Ba G6.
G de six mu anglais.
Ah.
Board, chess,
Huh?
Wewe sema inapita tu.
board game.
G
That's what she said. That's right. That's correct.
Yeah.
de six.
Yeah, chess.
Okay, chess and what? And the dam.
Mm-hmm.
Draft.
Okay.
Dame ni draft.
Uh-huh.
Yeah.
Boy, okay.
Okay. Tunakwenda anafika macho, lakini mpaka mwisho wanaanza kuuliza,
So they are there, they are playing. If the food, they start asking, "Are you eating? Are you eating already? Are you eating already?"
Mulishakula? Kama wakisikia sema alishakula, wanatoka sasa.
If that they just, "Oh, we eat already," they left.
Amena.
Amen.
Nia ya kuwaleta mkilio
They desire to bring them to the mourning place.
haiko juu ya kuomboleza mtu mwenye alifisha.
It's not to comfort the family.
Nia yao ni wapate chakula.
Their desire is having something they can put in stomach.
Haleluya. Nia gani inakuleta ndani ya kanisa?
What desire is bringing you to the church?
Nia gani ilikuleta ndani ya Ukristo?
What desire brought you in Christ?
Juu ya kupata soko au juu ya kupata Kristo?
Is to be famous or to know Christ, to follow Christ?
Nilishasema mengi hapa.
As I said a lot,
Wengine watumishi walifungua makanisa juu iwe likablo yao wapate, wakuwa wanapata franga.
Other servants, they open their own churches so that it will be the place where they can get their resources.
Macho yao yote iko kulala.
Which means the eyes, the thought is only about money.
Kama unataka kusema mambo ya lare, mnakosana.
If you are trying to talk about money, you become enemy.
Acha nimalize na kijana mmoja tulikuwa naye, pastor mmoja tulikuwa naye kukambi.
Let me talk about one pastor we used to live together in the camp.
Tulikuwa naye kukanisa ya Pentekoste,
We were together in the Pentecost church.
akatoka wakamtenga, akafanya kanisa yake.
So he was discommunicated and he went to open his own church.
Unajua mwanzo tunashirikisha watu wote.
At the first, we just invite everybody.
Mwanzo tunaonyesha kama tunatumikia Mungu.
At the first, we just show people that we are serving God.
Mwanzo tunamemorize watu tufanye kazi ya Bwana, Bwana Mungu atatulipa.
And at the first, we just show people we have to memorize the work of God because God is going to do.
Lakini kama vikikamilika,
But when it's good,
inakuwa bora yangu.
now it becomes my own property.
E Bwana, mie njo visionnaire.
Hey, I'm the
Hakuna mtu atanitoa hapa.
founder.
Seer, is it?
No, co-founder.
Oh, co-founder, okay.
Yeah.
Mie njo visionnaire.
I'm the co-founder.
Mwe mnapasha fata vision yangu.
And you must follow my vision.
Mwe muko muna soutenir vision yangu.
Because you just support my vision.
Na wakati uko na soutenir vision ya mtu, unatumikia ule mtu.
And when you are supporting somebody's vision, which means you are working for that person.
Hautumikie Mungu.
You are not working, you are not serving God, but you are serving the person.
Amena.
Amen.
Tufunguane mawazo leo.
And let us open.
Kama wewe uko nafata una soutenir vision ya mtu,
If really you are just supporting somebody's vision,
ni kusema unatumikia ule mtu,
it seems that you are serving that person.
uko mbali na Mungu,
You are far away from God.
uko na akili,
You have your knowledge.
ungali na muda, unapasha jua cha kufanya.
You still have time. You should know what to do.
Huyu baba
This man.
kukawa matatizo kati ya kanisa.
Now the problem has problem between us.
Alishakuwa na watu kabisa, kanisa linapamba moto.
He has now a lot of people in the church, but no, there was a problem.
Wengine wakainuka sasa, hata yenye unaanza fanya haiko kweli. Sie ndio tulianza kanisa pamoja, ndio wewe visionnaire, lakini
Now the problem is, oh, among the people they start together, say, "Oh, no, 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 what you are doing is not good. We start the church together. We start, even no matter what you are the CEO, the founder, but we start together." And say, "Hey, hold on, hold on.
Akamwambia hey, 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 hey. Hii ni boro yangu.
This is my property.
Wewe kama unataka nitakuchangia na nitakupatia mabaa mbili tatu, wewe uanze yako.
If you may like, I will support you. I will give you 2, 3 benches, and you can go start your own property.
Nitakupa na ngoma moja.
And I'll give you one. Not okay. Let me, when we talk about, it's not drum, it's a tambo. No, conga, tambo, okay. Yeah, huh. I will give you one, not a drum.
Nakupa benchi tatu nne na ngoma moja, uende kwenye utaenda waanze yako.
So I will give you 3 benches and one tambo, and you can go and start your own property.
Hii ni bora yako.
But this is my property.
Haleluya.
Amen.
Mwenye hataki kuwa chini ya uongozi wangu,
If you don't want to be under my rules,
toka.
get out.
Jamani,
You know,
nia gani?
what desire?
Ninarudia tena. Maandiko yanatuuliza nia gani
The word is asking you, what desire
ambayo ilikuleta ndani ya Yesu Kristo?
that bring you to Christ?
Upate vitu vya dunia au umpate Kristo.
Is to Is to follow Jesus Christ or to get flesh thing.
Lakini kumbuka Biblia inasema
But remember, the Bible says
nia ya mwili
that the desire of the flesh is destruction,
ni uharibifu, inafanya uadui na Mungu,
because it's make enemies between you and God,
na haiwezi katenda mapenzi ya Mungu.
and it will never do the will of God.
Lakini nia ya roho ni uzima wa milele.
But the will of spirit is the eternal life.
Haleluya.
Amen.
Na tunatoka kusoma habari ya watumishi wa tumbo.
And we just finished to read about people who are working for their stomach.
Kama mnaona watumishi wenu wako namna hii,
If you just see that your servant are in this kind,
muonye mapema,
just advise him before.
ili huenda akakusikia akabadilika.
Maybe he may going to listen and change.
Na kama hatabadilika,
If he's not,
una uamuzi mwenyewe.
you have your own decision.
Watumishi wa tumbo, Yesu akikuya watakosa kazi.
Because those people were serving for stomach, when Christ will come back, they will lose their job.
Ndio maana makanisa ingine unasikia bwana, kila aina ya matoleo. Leta sadaka juu ya apôtre. Sadaka ya sijui, sadaka ya prophecy. Prophecy ya leo inabidi mulete chakumi, hapana chakumi, chakumi iko normal automatic.
And that is why
Sadaka ya sijui ya uponyaji.
And that is what we are finding in churches now.
Papa.
There is churches that they have different offering. They say this offering is for prophecy. This offering is for prophet. This offering is for miracle to get you are sick to get healed.
Wewe Mkristo ukiona kanisa la hivyo kimbia.
As a Christian, if you just see that church, run away.
Huyu bwana yuko anataka kuwarubuni. Anataka kuwarubuni.
This pastor, this servant is trying only to distract you.
Anataka kuiba vya kwenu, hawapeleke mbingu, hakuna.
He's trying only to steal from you. He's not taking you anywhere.
Muko mnaingia mu vision ya mtu juu apate.
Because we are just following his vision so that he should get.
Chenye muko mnamupatia yeye, hamupatie Mungu.
And what you are giving, you are giving him, not to God.
Mwana wa Mungu, neno la Mungu linakuja leo juu ya kukufungua na kukutia akili.
Because the children of God, the word of God is God come to you so that you should open your mind.
Kama uko mkanisa la hivyo,
If you are in this church like that,
waza mzuri.
you must think twice.
Mungu anataka usipoteze maisha yako.
Because the Lord doesn't want you to lose your life.
Anataka upate kumtumikia katika ukamilifu.
Because Lord wants you to serve him faithfully.
Ulitumikia vision ya watu inatosha.
Because you've been working under somebody's vision, supporting now is enough.
Tumikia Mungu sasa.
Now it's time to serve God.
Nia gani ilikuleta ndani ya kanisa?
That's why what Desire
Eske ni nia ya uharibifu ya tumbo au ni nia ya kumtumikia Mungu?
Is it a desire for destruction of the stomach or desire to serve God?
Tumtumikie Mungu.
Let us serve God.
Siku zinakaribia, siku ni chache.
Because the days have been limited and Christ is near.
Yesu anakaribia. Muda unabakia,
The time that is remaining, and we have to see who are we going to serve.
tuangalie tutumikie Mungu. Muda tuliotumikia wanadamu unatosha.
Because the time that we've been serving human,
Angalia namna gani unatumikia Mungu.
And now you have to see the way you serve.
Uko na nia gani ndani ya hekalu la Mungu?
What is your desire in God's temple?
Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.